Tujue kazi kuna suluhu kwa nini?
Kwani wewe unaona shida iko wapi?
Mimi sielewi. Wachezaji wako vizuri kwa nini? Kwa nini kazi tunakosa matokeo? Kama uchawi atuambie.
Kama uchawi kwenye football.
Uchawi atuambie. Kwani hamna? Watanzania hujui kama uchawi upo? Hamjui? Wanaje? Njoo bwana.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwa maana hiyo Ahmed Ally akija hapa anakuja kufanya nini?
Nataka tumuulize kuna tatizo gani katika klabu yetu?
Muulize hapa.
Katika timu yetu kuna shida gani? Nataka tujue.
Wewe unaona shida iko wapi hasa?
Mimi sielewi. Sioni performance nzuri. Wachezaji wengine kama leo wamekanyagwa yani.
Kwa hiyo shida ni fitness ya wachezaji au mwalimu?
Fitness.
Fitness ya wachezaji.
Wachezaji leo dakika za mwisho kama Chama akatakiwa toka kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo hiyo shida ni ya kocha sasa kwenye kupanga kikosi.
Ahmed anatakiwa kuongea na wachezaji.
Hasa Ahmed ni msemaji tu, hayupo kwenye benchi la ufundi.
Yeye ndio ongea na sisi. Kwani sasa anaongea na mashabiki?
Ndio anaongea nao,
Haongea na mashabiki. Ndio msito pale ujumbe akawaambia wachezaji kama na sisi tunaumia.
akawaambia wachezaji mnaumia.
Tumekuja hapa sasa tumelipa viingilio, tumetoka mbali. Tunakuja hapa hivi kweli. Tunateseka jamani.
Kwani unahisi mbio za ubingwa zimekufa tayari baada ya matokeo haya?
Mimi hadi sasa hivi miji tunavyokomaa hivi hatuwezi kutoboa.
Eh?
Kama kweli wachezaji sasa hivi kila siku hatuwezi kutoboa.
Matumaini bado yapo, mechi bado nyingi zipo.
Matumaini bado hatuwezi kwa, tunataka tuone. Tunataka tuone kweli wanavyojituma wachezaji. Hatuoni mbona leo wamekaza TRA. Tulipe mapato na tupe shida.
Kwa hiyo kwa mpira huu hapa tarehe 3 mwezi wa 5 mnakwenda kukutana na Yanga Afrika. Mnaweza mkatoboa kweli raundi hii?
Sasa wewe angalia hapo ndo pressure inapozidi.
Kausha kwanza, kausha kwanza. Kausha kwanza.
Hapo ndo pressure inapozidi.
Kwanza
Hapo ndo pressure inapozidi. Yaani sielewi hiyo mechi inayokuja itakuwaje.
Hiyo tarehe 3 hiyo.
Sielewi itakuwaje kwa sababu hii mechi hapa TRA tu leo walivyokaza hivi, hiyo mechi ijayo inakuwaje?
Lakini na nyinyi mnaendelea kujipanga.
Tunajipangaje sasa leo mechi ngapi na suluhu jamani?
Mbona mechi ya mwisho ile mlicheza vizuri kule Zanzibar na mkajipa matumaini ya kutosha kwamba mara ya pili mkirudiana na mechi na kwa upande wenu.
Hiyo mechi ya pili tukirudiana. Hizi mechi ambazo tunacheza sasa hivi zipoje? Zipoje mechi sasa hivi? Kama sasa hivi tunacheza vizuri, mechi ijayo tutacheza vizuri. Nataka tukaze sasa hivi, baadaye tuone matokeo mazuri.
Kwa hiyo hii leo imekuuma sana.
Vibaya sana. Kwa sababu tuko na muda wa kujipanga na tuko na muda wa wachezaji wa kupumzika.
Lakini TRA nayo sio timu mbaya.
Wakatakiwa waje kufanya vizuri.
Yanga Afrika ameshindwa kupata matokeo hapa.
Wamekuja lini walini hawa bwana wewe?
Yanga Afrika kashindwa kupata matokeo hapa.
Hata kama akafika nani? Sasa kwa Simba. Simba leo. Wewe Ahmed njoo huku. Wewe Ahmed njoo tuambie uongee na wachezaji.
Mchezaji gani pengine leo amekufurahisha kwa kiwango chake wa Simba?
Bwana, mimi kiukweli mchezaji wangu bwana kanifurahisha beki wangu.
Rushine.
Ndio maana yake. Rushine kila siku anafanya anacheza vizuri. Hana baya.
Ana baya.
Hana baya.
Kama mkataba ongezewe.
Hana baya. Mimi nakwambia hana baya. Ila kocha naye angalie hesabu zake, anachelewesha matokeo.
Anachelewesha sana. Sawa sawa. Chobwedo Day leo ni kama imewavuruga wana Simba.
Chobwedo anajishaua tu kwa sababu kakutana leo na Simba, kutana na watu wengine bwana regea. Hakutana na sisi hivi na kaza kishenzi. Kiongozi wetu. Wewe ndio ndugu yetu. Wewe ndio ndugu yetu. Wewe unaishi na sisi. Wachezaji wameondoka, wamebaki. Nini? Si unaona wachezaji wameondoka wewe? Mzigo mkubwa nao wa kutujibu sisi. Shida iko wapi? Kwa nini tupate matokeo
Tunabeba kweli.
Shida iko wapi? Ahmed, mtu wetu kama asili tuambie na sisi tufanye mambo ya asili. Sitaelewana. Kaongea na wachezaji, waambie mashabiki hatuna raha, tunahitaji raha.
Mashabiki hatuna raha.
Tunakuomba sana. Nakuomba sana ndugu yangu. Nakuomba sana ndugu yangu. Nashukuru.
Basi niwaombe Jumapili tukutane tena hapa.
Lazima mimi hapo utanikuta mapema tu. Mr. Majumba utanikuta.